Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Shalom kanisa. Shalom tena. Ninawapenda. Haleluya. Basi ninamshukuru Mungu wa baba yangu Nabii Sanga kwa kunipa kibali leo kuwepo mahali hapa. Ni jambo ambalo sikutegemea kama leo nitakuwepo hapa. Ninamshukuru Mungu sana. Lakini pia nimesimama tu kwa jambo moja ambalo ningeweza kumshuhudia Mungu alilonitendea. Kama mtumishi wa Mungu alivyosema, mimi ni mchungaji, niko Kilombero. Sasa katika utumishi wangu nimejitahidi sana ili niweze kujenga jengo la ibada. Nilishindwa namna ambayo nifanye haraka ili nijenge jengo. Na mwanzoni mimi nisema Mungu, siwezi kuanza huduma mpaka kwanza niwe nimejenga jengo, ninunue viti, ninunue vyombo, alafu niweke kila kitu, watu waje kuabudu. Nilichoambiwa nikaambiwa mimi sianzi huduma na hela, naanza na watu. Kwa hiyo
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Kuna wachungaji tuko hapa. Rudia hiyo sentensi kwanza. Huanzi?
Niliambiwa mimi sianzi na hela, naanza na watu.
Sentensi ya Mungu ilivyo ngumu. Umesikia hiyo point?
Kwa sababu nilikuwa niko kazini kipindi hicho, kwa hiyo nikasema ili niweze kufanikiwa, kwa kuwa kazini kuna mikopo, nitakopa mkopo ili nijenge jengo. Kwa hiyo nilipoambiwa vile nikakaa kimya. Kwa hiyo tukaanza huduma ya maombi tu, tukaenda hivyo, tukaenda hivyo, nikakuta tulianzia tu kwenye chumba cha mtu chumbani, wakati alipofunika tu nyumba tukaanzia hapo, tukaendelea, nikakuta baadaye tukaingia kwenye, tukawa na sebleni pia. Kwa hiyo tukawa tunakaa chumbani mpaka na sebule pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukaendelea, nilikuwa nimenunua kiwanja cha familia, nikaamua kukitoa hicho. Bahati nzuri nikaenda kuongea na mke wangu na watoto, jamani, naomba kile kiwanja tumpe Mungu. Wakakubali. Bahati nzuri mke wangu yuko hapa, anaweza kapunga mkono juu.
Njoo mbele mama mchungaji bwana, njoo.
Chomoka, chomoka mama, njoo.
Ndio.
Kwa hiyo waliporuhusu pia familia kwamba hicho kiwanja tumpe Mungu, tukaendelea, tukaweka tu mabanda hapo. Na mimi namshukuru Mungu sana kwamba akanikutanisha na baba yangu Nabii Sanga. Kwa hiyo baada ya kukutana naye nikaendelea, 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 lakini nikaona baba yangu Mungu amemtanguliza sana. Bila shaka atanisaidia kwenye ujenzi. Kwa nikaulizia namna ya kufanya, nikaambiwa nije na document. Kama kuna ramani ya ujenzi nije nayo. Kwa nikaenda nikaleta document zote za ujenzi, nikamwonyesha dadi. Dadi akachukua lile karatasi, zilikuwa karatasi tatu, akaziangalia kwa makini sana, akasema, hii mbona mtamaliza wenyewe, ila usiwe na haraka. Ndilo neno aliloniambia, hii mtamaliza wenyewe, ila usiwe na haraka. Kwa nikaondoka na lile neno. Jamani, namshangaa Mungu, ilikuwa kila tukiita harambee watu hawaji. Alafu nakuta tunachanga wenyewe humo ndani, tunapata milioni kadhaa, tunaendelea. Siku ya kwanza tuliitisha harambee, tulipika sufuria 3 za wali. Tulikula wenyewe na watoto wangu wa kiroho, zikabaki, wali ukabaki. Ukweli nilitembelea neno la baba yangu.
Sasa nikasema mbona kwingine tunaenda kwenye harambee na tunachanga, wanatuita tunaenda tunawachangia, ngoja tuitishe na sisi tena. Tukaita tena tukapika hivyo, lakini hawakuja. Ukweli namshukuru Mungu, ndugu zangu watumishi wa Mungu, watoto wa Mungu, nimemshangaa Mungu. Sasa tumefunika jengo kwa bati za msauzi wanaita, na bado tuko watu wachache sana, hatujawa wengi bado, lakini kwa kweli watu wanashangaa sasa, wananiita ni Freemason. Kwa hiyo hilo tu namshangaa Mungu sana kwamba neno la baba yangu limetimia. Hakuna pesa iliyotoka kokote nje, ila imetoka ndani. Nikashangaa tu mtu wa Mungu akatokea huyu, akatokea huyu, ghafla kwa siku moja tu milioni 7 zikatokea. Kwa nikakimbia, zilipotokea tu hizo nikasema Mungu amelitimiza neno ambalo baba yangu aliniambia. Na mimi kwa kweli nililiishi ile neno, nikatembea nalo, nikategemea sana ile neno, na nikawaambia wenzangu kule kwamba baba yangu aliniambia mtajenga wenyewe. Kwa hiyo tangu nilipopata ile hela nilikimbia kuja Dar es Salaam kiwandani. Nikamwambia tu mke wangu naenda Dar es Salaam. Viongozi wa kanisa nikawaambia naenda Dar es Salaam. Mpaka nifike kwanza, nifanikishe kwanza mimi ndo niwaambie nakuja na nini. Kwa nilipofika kiwandani nikaambia nakuja na bati. Hawakuamini kwa kweli. Watumishi wa Mungu, Bwana ametenda.
Haleluya. Ngoja nimrudishe kidogo. Wewe ulivyokuja kwa Nabii Sanga ulikuwa na akili ipi?
Okay. Na sio tu kwamba nilipata taarifa, nilikuwa nimeshakuja nimeona mwenyewe.
Okay.
Ya, mara ya kwanza alinipigia simu, nakumbuka ilikuwa ni tarehe 25, akanipigia simu kwamba nije. Kipindi hicho nikiwa niko kazini, ilikuwa ni Ijumaa, akanipigia simu kwamba Maisani, unatakiwa uje huku tarehe 25. Na ni Jumatatu. Kwa nikajitetea, dadi, kazini sijaomba ruhusa, lakini pia kama mchungaji naona wanangu wa kiroho watabaki peke yao Krismasi. Akaniambia neno kwamba baba akikuita hauhitaji kujitetea. Ukweli nilikuwa sijajifunza hayo. Haleluya. Nilikuwa sijajifunza hayo. Kwa hiyo mimi tangu nimekubalika na baba yangu Sanga kuwa baba yangu, nimejifunza utii. Kwa hiyo jambo ambalo nililibeba na mimi pia kuambukiza wanangu pia wawe na utii. Kwa hiyo kama uko hapa, utii ni dawa. Unaweza kupona vitu vingi sana kwa ajili ya utii. Kwa hiyo nikamshukuru Mungu sana kwamba nilipokuja hapa tarehe 25 ile akaniambia kwamba nimekuita kujifunza tu. Kwa nakumbuka tulikuwa tumekaa hapo, ikawa ni sherehe ya kula tu na kunywa. Baadaye akagawa misaada kwa watu fulani, vituo yatima. Nakumbuka walikuja vituo fulani vya watoto yatima. Kwa hiyo akagawa. Nikawa najifunza kitu. Mara kadhaa pia nikawa nakuta anagawa, lakini pia kuna makanisa mengine amewasaidia, amejenga. Nikasema bila shaka na mimi nitakuwa miongoni mwa watakaosaidiwa. Kwa hiyo hiyo ndiyo akili niliyokuja nayo kwamba kama akinipa bati asante, akinipa sijui vitu gani asante. Mimi sikujua kitu kingine zaidi ya hicho.
Lakini ukakutana na neno linalosema baada ya kutazama sana karatasi. Ehe, rudia pale, ehe.
Ndo akaniambia kwamba hii nyumba mtamaliza wenyewe.
Lakini ulijisikiaje yani?
Kwa kweli nilijisikia tu vizuri kwa sababu nina uhakika na neno analosema. Nina uhakika Mungu yuko ndani yake. Kwa hiyo akisema neno huwa linatimia.
Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya.
Ninaamini huu ushuhuda unakuvusha mahali, si ndio? Ndio Pastor.
Hakuna kitu kibaya kutembea bila neno. Lakini nabii akikupa neno, we beba neno, kwa sababu Biblia inasema Mungu hulituma neno lake, hatumi kitu kingine zaidi ya neno. Kwa ukipata mtu aliyebeba neno la Mungu akikupa neno, we tembelea neno, ndio ushindi wako huko pale. Kwa hiyo nilibeba neno. Nilibeba neno.
Masufuria ya wali yaliisha kabisa, baadaye walichacha, maana watu walikukimbia kwenye hiyo harambee uliyokuwa umeianzisha.
Mtumishi wa Mungu, ukweli niseme kwamba kwa kuwa hata sisi tulikuwa na uwezo wa kula, tulikula wenyewe.
Haleluya. Wow. Mimi tangu nimekutana na Nabii Sanga nimejifunza discipline ya hali ya juu sana. Asiposema Mungu basi yeye hafanyagi vitu. Kwa Pastor, kanisa sasa limeezekwa na bati safi kabisa.
Kwa kweli namshukuru Mungu sana, limeezekwa. Na kingine ambacho labda ningeweza kusema nilichojifunza pia kwa Dadi Nabii Sanga ni utoaji. Nimejifunza kwake utoaji. Kuna mtu mmoja alikuja kule, yeye yuko kijijini zaidi, na yeye pia yuko kwenye shida ya ujenzi. Kwa akaniomba, akaniambia kwamba nina shida na 300,000 ili nimalize kufunika jengo.
Amejua we unazo.
Nikashangaa sana. Kwa hiyo aliponiomba 300,000 akaniambia nitakuja huko, nikamwambia njoo. Alipokuwa anakuja akapita maeneo akafanikiwa, eneo lingine akapata 50, lingine akapata laki, lingine akapata 50, akawa na 200,000. Kwa akapungukiwa 100,000. Alipokuja mimi ikabidi niombe kamati ya ujenzi, naomba tu mtoe shilingi 100,000 tumpe huyu bwana akajenge jengo. Kwa ukweli zilisaidia kuhimiza neno la nabii kufanya kazi haraka sana. Inawezekana lingetimia labda baada ya miaka kadhaa, lakini nilijifunza ufunguo ni kutoa. Ni kutoa. Kwa hiyo baada tu ya kutoa ile 100,000, neno la nabii lilitimia haraka sana kabisa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya hayo sana.
Tumsikie mama dakika moja. Baba aliposema kwa habari ya kiwanja cha familia kwamba tumpe Mungu, wewe ulijisikiaje?
Bwana Yesu asifiwe. Nijisikia vizuri kwa sababu nilikuwa naogopa. Kuna neno inasema kuna watu walitoa sadaka lakini baadaye wali kama walimuibia Mungu. Niliogopa ile neno, kwa hiyo sikuwa na ile ujanja wa kukataa, kwa sababu mali yote ni mali ya Mungu. Sina ujanja wote wa kukataa.
I say, Mungu awabariki sana hii familia. Pastor, Mungu akubariki sana. Wewe una ushauri gani kwa watumishi wa Mungu?
Tatizo la watu wengi tunapokuwa na shida, tunatamani Mungu angejibu kwa muda ambao sisi tunapanga. Lakini Mungu ana muda wake wa kujibu, ana muda wake wa kufanya kila ambacho wewe unataka Mungu afanye. Hatuwezi kumlazimisha, lakini akili zetu zinatamani ningeweza kupokea kesho. Mimi niombe tu kwamba tuwe na subira. Wakati wa Mungu upo, na huo ndio mzuri katika maisha ya kila mmoja. Ukijua wakati wa Mungu ni vizuri kusubiri. Lile uliloambiwa litatimia tu. Mungu sio mwongo.
Pigie Bwana Yesu makofi. Narudi kwa mama, naye atupe neno la ushauri kwa wake za watumishi wengine wameng'ang'ania nyumba.
Mi ushauri wangu kwa mama wenzangu ni kwamba mwachie Mungu. Huwezi ukang'ang'ana na mali ambayo hukuzaliwa nayo. Mwachie Mungu.
Mama, rudia kwa sauti, hatujasikia vizuri.
Mali hatukuzaliwa nazo, tumezikuta hapa hapa duniani, kwa hiyo tumwachie Mungu.
Mungu wa baba yetu wa kiroho Nabii Sanga Akubariki sana Pastor pamoja na familia yako na kanisa lako kwa ujumla.
Amina.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.